Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Bwana, kuna jamaa anaitwa Simba, kijana kutoka Tandale.
Diamond Platnumz. Na imani kuna Watanzania wengi huwa wanampenda sana, ila waliona majungu wachache na moyo wa kiunafiki. Kwa hiyo mimi sishangaa yani. Kufeli kwake kuhusiana na kutopata tuzo ya juzi sio issue kubwa yani. Filiari kuna wengine wanapopulisha tofauti. Kwa sababu uwezo aliokuwa na Diamond na Mwijaku ni tofauti. Yule chawa tu kama chawa wengine yani. Kwa hiyo mimi sishangai kumkutana kwamba anazungumza vitu ambavyo kwenye akili ya binadamu ambayo unaijielewa huwezi kuzungumza vile kwa Mtanzania mwenzio.
Jeuri ya Mwijaku inatoka wapi?
Kuna watu nyuma yake.
Mwijaku alitoa unabii mapema kabisa kwamba
Yule sio nabii, uchawa ndio unamsumbua. Yaani kuhusu unabii hiyo haipo.
Mwijaku sio nabii.
Nabii wapi? Nabii. Nabii hao waliokufa kama kina TB Joshua. Maana hata watu ulikuwa ukienda ukifanywa maombi kidogo unaweza ukafanikiwa ama la kutofanikiwa. Ni wewe mwenyewe imani ndio itakaye kujenga, lakini Mwijaku mtu wa kawaida sana.
Mwijaku alisema kabisa kwamba Diamond hawezi kuchukua tuzo, nasema mimi Mwijaku.
Sio anasema yeye. Ndio maana nimekuambia kwenye kushindana, mapenda kushindana. Usimuona kwa mfano hususan kama kesho kutwa Simba na Yanga tunaenda kucheza. Shabiki wa Yanga ana imani anaonekana kwamba yeye ana uwezo wa kumfunga Simba, si ndio? Simba ana imani ya kumfunga Yanga. Kwa hiyo itakaloenda kutokea inatakiwa mkubaliane nayo. Umeelewa? Yanga anaweza akamfunga Simba, Simba akamfunga Yanga. Ni vitu ambavyo vipo actually. Kwa hiyo mimi sishangai Diamond ameenda kushindana na msanii mwingine. Kwani mara ngapi amechukua tuzo nje ya Dar es Salaam? Mara nyingi ziko kibao tu. Mpaka Samuel Eto'o alienda kutembelea kwenye kabati ya tuzo la Diamond. Kwa hiyo sishangai huyo anayempinga yeye tuzo moja tu ya hapa hapa zinazoundwa tasnia ya kwetu hapana. Hey.
Mwijaku anasema kwamba ana degree 2 ndio zinampa jeuri.
Degree mbili sio tatizo, ameajiriwa wapi? Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa. Kwa hiyo maarifa hana. Mwambie hivyo maarifa hana, na mimi ndo naagiza, si unaniona? Hana maarifa.
Mwijaku
Hana maarifa. Mimi nisiye na degree maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
anakuambia yeye kasoma zaidi kwa kile.
Kusoma sio tatizo, wangapi wamesoma na wameshindwa kuwa na mafanikio kuliko hata ambaye asiyesoma. Yaani aliyesoma leo anahangaika mtaani kuitafuta shilingi 100 apate. Asiyesoma shilingi 2000 sasa hivi tunazo, tunamiliki. Kwa kawaida. Simshangai, si umemwona Mwijaku amesoma, lakini rasilimali alizonazo Platinum ni nyingi kuliko yeye. Kwa kawaida yeye mwambie aendelee kukaa na elimu yake ya kichwani au ya darasani. Wenzio wanakaa na elimu ya nini? Sio nizungumzaje. Ila nafikiri utakuwa umenielewa, na yeye mwenyewe kama atakuwa anafuatilia ataelewa.
Mwijaku anakuambia nendeni mkampokee jamaa kashafika airport.
Kwani alivyoenda Marekani yeye alimsindikiza? Alivyoenda kusindikizwa na yeye Mwijaku. Wewe Mwijaku nani? Inawezekana yeye Diamond ndani ya mwezi mzima anaenda Marekani takriban mara 3, mara 4, mara 5. Mwijaku anaweza kukaa mwaka mmoja ndo anaenda Marekani. Si kwa sababu anatumikishwa? Kwa hiyo mimi sishangai. Mwambie abadilike, ushamba aache.
Mwijaku.
Mwijaku kama mshamba abadilike.
Mwijaku ni mshamba.
Uchawa aache.
Somi yule.
Ndio kuchukia asichukue mafanikio mwenzie, atafute yake. Ndio maisha yako hivyo, pambana we mwanaume.
Lakini kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kumjibu Mwijaku ndio kunamfanya Mwijaku aendelee kuongea ongea.
Sasa Diamond kutojibu ule ndio ukubwa. Diamond kakua. Yaani ukisikia mtu amekuwa anavyokutekenya mtu kaja kukupiga kofi ukimwangalia, sio kwamba unashindwa kujua na wewe kupiga, unajua. Ila sasa utamba mafanikio ya nini, umpe nani, umpe nini? Umkuze. Diamond mkubwa kuliko wewe Mwijaku.
Kwa hiyo Diamond akae kimya kabisa.
Akae kimya, kwani shida nini kujibizana na chawa kama yule, ana faida gani? Hana faida yote.
Sasa hivi watu wanajua Tanzania kupitia Diamond. Asikate tamaa tu, mimi namwambia. Watu wengi wanamjua, naona kina Kofi wanakuja, kina Awilo Longomba wanakuja, wanafanyaje kwa ajili ya Diamond. Diamond anawakilisha Tanzania kwa kimataifa. Wasanii wengi anafanya nao kazi ambao ni wa nje. Kwa hiyo mimi namtia tu moyo asikate tamaa. Aendelee, Anaendelea kuitangaza Tanzania yetu, watakuja wengi na mwisho wa siku usishangae mwakani yeye ndo akachukua tuzo ya Afrika. Muziki wa zamani ulikuwa mzuri lakini ulikuwa ufiki mbali. Kichwa kinasumbua zamani ilikuwa ni lugha. Umeelewa? Mtu anajua kuongea Kizaramo, akitoka Kizaramo anaongea Kiswahili kamaliza. Lakini sasa hivi kina Diamond unaona sasa hivi wanagonga ung'enga, wanatafuna mahindi yasiyo kaangika. Wanaongea na mtu yoyote anaongea naye, utakuta Kifaransa mtu anaongea, si Kiingereza, si nini. Kwa hiyo sasa hivi muziki unapanda juu kutokana na lugha unayoongea. Yaani mtu anaopokea muziki kutokana na anavyouelewa. So unaongea kitu ambacho mtu akielewi ukashangaa unapokelewa, uwezo kupokelewa. Kwa hiyo sasa hivi Diamond anaongea lugha nyingi, anaweza kuongea na mtu yoyote. Msanii yoyote wa duniani anaweza kuongea naye na akafanya muziki na ukaonekana. Kwa ndio maana sasa hivi muziki unaonekana nje. Sasa hivi zamani ulikuwa unaonekana kwa sababu lugha ulikuwa unaijua wewe. Unajua Kiee tu kutoka Iringa hapo, ukitoka hapo unakuja hapo unaongea Kiswahili, umetaja ugali si nini, biashara imeisha. Nani atakujua huko?
Mambo ya Kamwene.
Mambo ya Kamwene, biashara hamna tena, ulanzi umetaja huko, hamna kazi tena hapo. Kwa hiyo hawezi kujua mtu duniani huko. Duniani mtu anataka asikie kitu ambacho anakielewa. Sawa, anaweza akapiga biti mtu akasikia biti akawa anacheza lakini maneno hayaelewi. Nani anakupa tunzo? Hakupi tunzo mtu. Kwa hiyo zamani muziki ulikuwa ni mzuri lakini ulikuwa mzuri kwetu sisi, tulikuwa tunaona una vina lakini ulikuwa utoki kwa sababu ya lugha. Lugha ndio ilikuwa inatushinda. Lakini kama sasa hivi watu unaona sasa hivi watu wameelimika, watu wanasoma English course, wanasoma kozi mbalimbali, wanajua lugha za watu. Kwa hiyo mtu akifanya muziki popote anaenda anafanya muziki, anaongea, anafanya mtu yoyote. Ndio maana unakuta muziki sasa hivi hata wasanii wakubwa unaweza kukuta kesho kutwa kuta yuko na P Diddy huko anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo usishangae kesho kutwa huyo Diamond unamjadili leo kwa mabaya, kesho ukashangaa kesho kutwa anawakilisha dunia, tena sio Afrika, dunia anawakilisha huko kwa utambulisho wake.
Watu wanamcheka, watu wanamcheka Diamond kutopata tuzo.
Huyo anamcheka na mapungufu ya akili mimi nahisi. Kwa sababu hiyo level aliyofikia Diamond mwenyewe sidhani kama ataweza kufikia. Au akasubutu kufikia tu ile, hata ile kuitwa tu pale. Sidhani kama anaweza akaitwa akafika pale alipofika Diamond. Ni mapungufu ya akili mtu ambaye anamcheka. Kwa sababu Mtanzania mwenzio anapofika, anapovuka ngazi lazima umtie moyo ili aongeze juhudi, hata kama kwa mwaka kashindwa, mwakani basi aweze kufika sehemu fulani. Lakini kama unamcheka una mapungufu ya akili.
Watu wanamcheka.
Ah, huyo anamcheka akili hana huyo.
Wanakuambia Diamond kaaibika, Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Ameaibika na nini sasa?
Mitandaoni huko anasema hawa. Yaani wale wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba, ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu. Wanazengo ukapata utafeli kwa sababu akili hawana. Watu wajua muda mwingi wanashindwa kufanya shughuli zao, wanakaa mahali kwa ajili ya kumteta mtu. Ndio wao wanaoita wao wanazengo. Lakini Diamond anajishughulisha, anatafuta mafanikio yake mwenyewe, anatafuta kazi zake mwenyewe, anaangalia mwenyewe anatokaje baada ya kesho. Yaani maisha yake ya kesho yanakuaje? Ndio anachokiangalia. Lakini hao wanazengo wako kwa ajili ya kumfelisha mtu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuachana nao, kuangalia mambo mengine baadaye tunafanyaje. Basi hawa wanazengo sio watu. Wanakupoteza tu.
Watu wanasema bwana Diamond bwana hata jukwani hujapanda. Tukakuona jukwani pale na kina DJ Haridi.
Sasa kupanda sikuitwa. Kwaona alivyoenda yeye, alivyoenda Afcon kule akaenda akaitwa akaperform pale, na nani mwingine alienda? Wao walienda. Mbona Afcon ile pale imefunguliwa Afcon ya nini ile wameenda kucheza mpira kule, mbona yeye hajaenda? Wao wengine wote wanaozungumza mbona hawakwenda? Lakini Diamond alipata nafasi na aliperform na master show akacheza akashuka. Sasa sio kila mahali ukienda lazima upate nafasi ya kushuka, ya kupanda. Sio lazima upande uimbe, sio ufanyaje, hamna. Watu wanaangalia tu wao point yao ya msingi ilikuwa ni nini. Pale wamefikia pale kwenye point yao ya msingi basi wameenda, lakini anafahamika, sio kwa mfahamu. Wanamfahamu na kazi na shughuli yake wanaifahamu. Shughuli yake sio ndogo. Mimi nadhani umeona mwenyewe katika mambo mengi ambayo ameyafanya Diamond, umeona mashow aliyofanya si wapi huko si wapi. Ile show yake anayoifanya mafuriko yanayotokea watu. Nadhani mwenyewe umeyaona. Yale mafuriko yao sio ya kitoto. Sasa kama ingekuwa ni mtu wa kijinga kijinga kipumbavu, asingekuwa na mafuriko yale. Asingekuwa watu wanaenda kwenye kongamano kama vile watu wanajazana watu kibao, yasingekuwa vile. Kama ningekuwa mtu wa ajabu. Lakini kwa sababu ni mtu wa maana, na ndio maana watu wanafuatilia show yake. Akitangaza na show si wapi si wapi, unakuta watu wanaenda wanajazana. Ina maana wanamuelewa anachokifanya. Isipokuwa tu bado kuna level fulani bado hajafika. Na mimi naamini atafika kwenye hiyo level.
Mondi.
Atafika kwa sababu mtu wenye matunda mazuri unapigwa mawe. Sasa wanavyoendelea kupiga mawe, kwa yule yani yule pale sasa na chula ukimpiga teko unamuongezea safari. Kwa hiyo yule pale wao wanavyomsema vibaya, mwazao nyota yao inazidi kwenda hivi. Kwa sababu hakuna level ambayo amefika mtu kama Diamond. Watu wameanza wasanii, wameanza toka mimi toka nimeanza kuhoja wasanii toka 96 sijui nimeanza kuwasikia wasanii. Sijawahi kusikia mtu amefika level kama aliyofika Diamond. Diamond sasa hivi ni level nyingine, yuko mbali.
Tanzania nzima mwanamuziki ambaye kavuka mipaka ni Diamond Platnumz.
Ndio huyo, hakuna mwingine. Nani kafika? Nani kafika sasa hivi? Au unaweza ukauliza hata Tanzania zamani wale nani anajua kuongea Kiingereza? Usishangae hakuna hata mmoja anajua kuongea Kiingereza. Diamond peke yake anaweza, unakuta hata lugha tatu hata mbili tatu anaongea. Lakini wale wa zamani wote ukauliza kina Juma Nature kina nani? Kiingereza wanajingatangata tu.
Juma Nature ukimuuliza ukuta anaongea Kizaramo tu hapo. Hata Kiingereza yenyewe hakijui.
Nature.
Kafika level nyingine yule.
Kiroboto.
Kiroboto huyo huyo. Lakini hajafika level hiyo ambayo amefika Diamond. Kwa hiyo cha kufanya ndio wamsupport. Wamsupport pale wanapoona kidogo kuna eneo wamshauri mtu aendelee kusonga mbele kwa sababu ndio anayewakilisha Tanzania. Tufanye tuseme tu tufanye tu concert tu wafana tuwashindanishe wale wote ambao unaona wasanii wote Tanzania. Wapige show kama anavyopiga Diamond, afu tuone nani atakayetoboa kama sio Diamond. Kwa hiyo lazima wamsupport. Yaani mpingo mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo yule pale wanavyokuwa wanamletea majungu majungu, lakini wao hawaelewi, ndio wanamuongezea safari. Anazidi kukua, kwanza watu wanazidi kumfahamu. Yaani unapozidi kumpa madongo watu wanazidi kumfahamu. Kwa hiyo dunia mpaka sasa hivi ishamjua Diamond ni nani na anafanya nini. Na anafanya nini kuhusu Tanzania, wanamjua. Kwa hiyo kilichobakia tu ushangae tu siku siku mtu anatoboa anatembea. Tofauti na wao maneno wanayozungumza zungumza.
Ukiangalia wengine wanasema kwamba Diamond hajui kuimba. Unaambiwa kwamba Diamond hajui kuimba ndio maana hata tuzo hajachukua, yani nyimbo zake hazifahamiki.
Diamond hajui kuimba?
Unaambiwa Diamond hajui kuimba ndio maana tuzo hajachukua. Wanajua kina BURNABOY, Gram.
Ese. Hivi Koffi unamjua? Koffi Olomide unamjua? Koffi Olomide show zake anazozifanya duniani sio za kitoto. Na kama angekuwa hajui kuimba Diamond, Koffi asingekubali kufanya show na mtoto mdogo kama yule. Akaona kama ni mpumbavu au ni mtu ambaye anaimba kitu ambacho hakieleweki, asingefanya naye show. Kwa sababu ni mtu ambaye alimuelewa na anachokifanya anakielewa. Akaamua kufanya naye show na nyimbo yake umeona ilivyofika mbali. Hakuna mahali ambako unaenda afu isipigwe ile nyimbo. Lazima ipigwe kwa sababu amepiga na mtu ambaye yuko timamu. Koffi Olomide anafanya show nchi, yani kwa haraka haraka anapofikiri, japo sifuatilia sana. Na hizi dunia nzima akafanya show yule jamaa. Lakini alikubali kufanya show na yule jamaa na Diamond. Sasa unasemaje hajui kuimba?
Hivi tumalizie. Ikitokea nafasi ya kumuona Mwijaku, ungemwambia nini?
Yaani Tanzania ifaidike na chochote kile anachokiongea yeye.
Mwijaku.
Bwana akili hajitambui. Cha kufanya ndio msupport mwenzie pale ambapo anaona kuna mapungufu, amtie moyo, amshauri bwana fanya hivi 1 2 3 tufanye hivi. Tunatakiwa tusapotiane. Mtu aendelee ili afanye vitu vizuri zaidi ya hiki ambacho anacho sasa hivi. Lakini sio kumkatisha mtu tamaa kumwambia wewe sio umekosa tunzo, sio umefanyaje, sio nini nini. Huo ni ujinga ambao unajadili. Yaani mimi leo hii mtu kapata pancha babani, mimi naendesha bajaji kapata pancha babani afu nampita. Ni upumbavu. Nataka nisimame nimpe spare, nimpe tairi bwana twende. Tutakutana juu mbele ya safari. Ndio inavyotakiwa. Lakini sio kumpita. Yaani nikimpita na maana mimi mwenyewe ndaonekana nakuja kupata tatizo, mimi atanipita ataniacha. Labda sina spare. Ndio anachokifanya Mwijaku. Mwijaku anafanya anachokifanya hakina maana wala hakisaidii chochote kwenye Tanzania. Tanzania yetu sasa haifaidiki na chochote anachokifanya yeye.
Ukiangalia Watanzania wengi sana tunampa pole Diamond Platnumz kwamba hujapata tuzo lakini usikate tamaa. Mwijaku pekee ndo anafurahia Diamond kukosa tuzo.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Mpe neno moja Diamond Platnumz.
Mimi ninachomwambia kuwa namtia moyo kuwa aendelee kwa hicho anachokifanya, hakiko chini kiko juu, ila aongeze ili aweze kutoboa. Anaweza kutegemea mwakani akachukua yeye. Haya.
Naona kuna abiria hapo anataka kwenda. Abiria, mambo vipi?
Mjomba ukapata anazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba ukapata anazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA